Competency and
I appointed General OGOLLA. General OGOLLA is among the people who went to Bomas to try on overturn my victory. Do you know that?
Mambo ni kama hayo ya kwamba umetazama ya kwamba kuna mambo mengi ambayo inafanyika yenye inaitaka majibu. Na hii ni mambo ambayo imetukumba sisi kama taifa, ya kwamba tuko na hali ya huzuni, majonzi mengi, ya kwamba inatendeka haijulikani kiini wala sababu. Lakini kwa yote tisa tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndio kuna majibu kamili ambayo atatujibu sisi kama wazalendo. Lakini sisi kama taifa huru, taifa la Kenya, hatujawahi poteza mwanajeshi mkuu wa majeshi yote wa nchi ya taifa letu ya Kenya. Ya kwamba kama kuna mmoja ambaye tumepoteza ni Mulinge Ndeti. Tulimpoteza baada ya kumstaafu kama jenerali. Lakini majenerali wengine wote bado wako hai, wanatembea, wanapumua. Lakini hii kifo ya Jenerali Francis Omondi OGOLLA ina maswali mengi kama taifa, ya kwamba tangu tukue nchi huru hatujawahi poteza jenerali katika kwenye kazi, ama jenerali anayefanya kazi, hatujawahi poteza jenerali ya wajeshi wote. Siasa zetu imefika mahali sisi kama taifa tubadilishe siasa, tukuje na mbinu ambayo inaweza jenga taifa. Na imefika wakati tuanze kufikiria kwa ndani kama taifa letu, taifa huru, taifa la Kenya, ya kwamba kuna vitu ambayo inatendeka upande wa kisiasa. Inafaa tuondoe siasa upande wa usalama na tuondoe siasa upande wa taifa, ili wakati uchaguzi ibaki uchaguzi. Ya kwamba ukisikia kwamba Jenerali OGOLLA alihusika kubadilisha ushindi wa Mheshimiwa Rais, ni mambo mengi inabaki kama wazalendo tunajiuliza, alihusika upande wa kubadilisha matokeo ya uchaguzi ya rais kivipi? Hayo maybe rais ndiye anajua, OGOLLA marehemu pia anaweza jua, lakini sisi kama wazalendo ningependa tukuwe na taifa bora, taifa yenye kuna miundo misingi, taifa yenye haina ukabila, taifa ambapo kama mimi ni jenerali wa jeshi haistahili kuangalia natoka maeneo gani ama ngome gani ama jina langu ya mwanzo ama jina langu la mwisho inatamuka haje ama inatoka katika kwenye jamii gani. Wakenya wazalendo, ni fedhea ya kwamba tangu tukue nchi huru kuna mambo ambayo hayajawahi fanyika ndani ya taifa letu. Na ningependa kusema kwamba sisi wote kama wazalendo, taifa huru, taifa ambayo imeendelea, taifa ambayo tumepiga hatua, taifa ambayo tumezuilia ya kwamba tuondoe siasa katika upande wa usalama. Tuondoe siasa katika usalama wetu wa taifa. Tuondoe siasa katika mambo ya mirengo, ya kwamba kama mimi sikuungi mkono ama kama jina langu inatoka mahali fulani ambapo mimi mwenyewe yule mgombeaji wa rais alikuwa anatoka katika kwenye ile jamii, lakini mimi naonekana kama msaliti ama naonekana ya kwamba kama mimi nimekuwa nimehusika pamoja nao. Tangu tukue nchi huru, ni mara ya kwanza Mjaluo amekuwa jenerali wa majeshi wote hapa Kenya. Lakini kwa bahati mbaya Mungu amemchukua kabla hajamaliza hatamu ya uongozi wake. Naomba Mungu amfariji familia yake. Na ningependa kuumiza Mkenya, kuwaumiza Wakenya wote mahali pote walipo, ya kwamba tuondoe siasa ya uongozi ya wanajeshi. Tuondoe siasa katika upande wa taifa. Taifa hii ni taifa bora, lakini ukosefu ya umadili ya wanasiasa wetu ndio inafanya taifa letu inajawa na mambo yenye yasiyoeleweka. Ukosefu ya uledi katika kwenye ofisi ya umma ndio inafanya haya mambo inafanyika. Ukiangalia kwamba tuko na viongozi wengi ambapo jinsi walivyo katika kwenye ofisi hawana cheti kamili ambao wanastahili kumiliki nayo hizo ofisi, lakini wote ni waheshimiwa, wote wanakula pesa, na walioweka hao ndani ni baadhi ya hao watu ambao wanasema ya kwamba wao ndio vigogo katika kwenye siasa, au wao ndio wenye vyama ambao wamefanya wakachaguliwa.
Tukikuja mambo ya hizi vyeo, ukiangalia gavana wa Nairobi kutafuta cheti chake ya university haipatikani. Tuko na viongozi wengi ambao wanamiliki ofisi. Ningependa kuwarai serikali iliyoko mamlaka ya kwamba tuondoe siasa. Imefika wakati tufanye kazi, tufanyie wananchi kazi, ili ijalishi ni nani rais, ijalishi ni nani mkuu wa majeshi, ijalishi ni nani mkuu wa ujasusi, ijalishi ni nani mkuu wa wapi. Kwa fursa hii nimeona ya kwamba, wacha nichukue mara ya kwanza, nimeona ya kwamba Kenya Defence Force ya kwamba imepewa jamii fulani ambao hawajawahi pata. Ukienda upande wa jasusi pia wamepewa jamii fulani ambao hawajawahi pata. Hiyo ni heko. Ningependa heko kama hiyo, kila mtu aishi ya kwamba serikali aliye ndani ni serikali lao. Kila mtu anayetembea taifa aone ya kwamba mimi sibaguliwi kwa sababu mimi natoka kwenye jamii fulani. Wakati wa siasa wache kuwa wa siasa, lakini wakati wa maendeleo ifanyike maendeleo. Na wakati ya kupatikana ya kwamba vyeo na mamlaka na inastahili mwingine achukue, asinyimwe kwa sababu anatoka kwenye jamii fulani ambao walitupinga. Tufanye kazi ndani ya taifa bila kuangalia mirengo, tufanye kazi bila kuangalia vyama, tufanye kazi bila kuangalia jina langu inaanza haje na jina langu inaisha na haje.
Randa gima rach gi randa ni kikia seta.
Hakika Kenya itaenda mbele. Lakini tukizidi kubaki katika haya migogoro, tukizidi kubaki katika haya malumbano, tukizidi kubaki katika kwenye majina, hakika nataka niseme kwamba hata wale ambao wanatamka William Ruto atawale miaka 50, hakuna kitu tutawahi badilisha ndani ya taifa letu ya Kenya.
Kikia seta kata ibed godo wazee ok nyal goli.
Kama Mheshimiwa hayati Daniel Toroitich arap Moi ameongoza katika miaka 24 na bado Baringo kuna ukosefu ya usalama, kuna ukosefu ya maendeleo, kuna ukosefu ya miundo msingi, kuna ukosefu ya elimu, kuna ukosefu ya maji. Je, miaka 20 kuongozi aliyekuwa rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi na haijaleta mabadiliko. Imefika wakati sasa yule aliye na mamlaka kukua katika kwenye viti vyetu aanze kufikiria tafsiri ya kwamba taifa hii ni bora, tuondoe siasa na tufanye kazi. Lakini tu kama bado tuko na siasa ya mirengo ya kwamba wewe kama mtu ambaye anatoka jamii fulani ustahili kuongoza sisi, ya kwamba jamii yenu walitupinga, Kenya hata nani aongoze katika miaka 50 bado tutakuwa tuna migogoro. Kuna usemi mmoja ambao aliyekuwa rais wa hii na wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba tuondoe Kikuyu, tuondoe Jaluo, tuondoe Kalenjin, tuondoe Mluhya, tuondoe Swahili, ili sisi wote tufanye kazi kwa pamoja bila kuangalia mimi ni kabila fulani ndio nafaa kukaa hapa, mimi ni kabila fulani nikikuwa rais sasa jamii yangu yote wanafaa kukaa hapa mbele.
Semaje? Hiyo advert ya microphones yangu haitaingia. Hata nikutoka kienze. Unaona hata nilinunua nimetafuta ile case, sasa ndio ilibadilisha sababu ya
Wakenya wenzangu, Kenya ni taifa bora, lakini viongozi wanaokalia madaraka zetu ndio viongozi ambao ni wabaya.
Tengeneza.
Viongozi tulio nayo hapa Kenya ni viongozi wabaya wote. Sasa hivi nchi iko mahali pabaya, mambo ya uchumi, mambo ya migogoro, lakini wabunge tuliochagua, wabunge 349, wote wanalala na serikali kwa kitanda kimoja. Inamaanisha mwananchi, mimi na wewe, haijalishi wewe ni kabila yupi, unatoka kwenye kabila gani, bado uko na shida kubwa. Kama ni mara yako kwanza, na kwamba nipe support, subscribe, like video, comment kwenye comment section, na Mungu atakubariki. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Alamsiki, ninawapenda nyinyi wote. Mungu awe neema, azidi kuwaneemesha.
An ing'eyo
Kenya ni nchi bora.
Ma